TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Huu ni msimu wa tatu wa maonesho haya ya kilimo biashara. Kwa hiyo tumetaja ajenda hizo. Tuna siku ya mbolea, tunalima lakini hatuna matumizi ya mbolea kabisa. Hili ni jambo kubwa. Watanzania zaidi ya asilimia 60 65 tunaishi kwa kutegemea kilimo. Sasa lazima watuelewe, hatubadiliki. Hakuna mtu atasema kwamba sasa hivi ghafla bin vu Watanzania asilimia 20 watatumia kilimo na wengine asilimia 80 wataishi kwenye ajira na kadhalika. Hakuna. Tuko Watanzania milioni 65 na bado asilimia 65 mpaka hivyo hapo jirani jirani kimahesabu tunaishi kwa kutegemea kilimo in one way or another, kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mwenye atakayeenda kubeba ajenda ya mbolea namshukuru. Mbolea maana yake ni kwamba utumie mbolea za kiwandani, lakini pia uzingatie mbolea hai hizi zinazotokana na samadi na kadhalika na nini. Sasa nitumie fursa hii kualika wadau wote, wananchi, sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi kama nilivyosema.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika siku hizi zote saba za maonesho, kila siku tumeamua kuweza kuipa ajenda ya kuweza kuifanyia kazi ya kubwa kwa kuweza kuifanyia uhamasishaji na uelimishaji wa kiwango kikubwa. Lakini siku ya tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaitumia kwa ajili ya uhamasishaji swala zima la matumizi sahihi ya mbolea. Na mwenyeji wa siku hii ya matumizi sahihi ya mbolea ambayo tumeita kama Mbolea Day ni Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea TFRA. Wao ndo watakuwa wenyeji wa siku hii.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.